Mwenyekiti wa afya ya timu mzima.
Niko vizuri, niko vizuri. Namshukuru Mungu nimeamka vizuri na najiandaa kuelekea kesho. Kwa hiyo kila kitu kipo vizuri.
Bwana mtani umemsikia hapa?
Nimemsikiliza alivyokuwa anatoa maneno yake ya porojo tu ambao hayakuwa la msingi. Lakini uzuri mimi nafikiri anapingana na kauli ya msemaji wake. Yeye ashasema kwa Tanzania timu bora namba moja ni Yanga. Yeye anaisifia.
Nani?
Si Ahmed Ally msemaji wake, kwani unafikiri nani? Kwa hiyo sijaelewa yeye kwa nini anapingana naye. Lakini sishangae naye katika wale wajumbe wangu naye yumo kwa afya timu. Kwa hiyo usimshangae, ana haki ya kutamba na kauli mbiu yetu nadhani unaijua. Hatuamini mpaka tuone, na hata tukiona tunabisha. Kwa hiyo twende kwenye maneno ya mpira ambayo yananifanya mimi kwanza niwe na imani hiyo kwamba Simba namnyoa. Ukiangalia timu ya Yanga, uongozi wa Yanga namna ulivyo, nafikiri paka kuanzia Mo sawa, viongozi wote wa Simba washaanza kuogopa, na huwa hivi hamuogopi hii Yanga, muiogopi? Kila kiongozi wake wa zamani hata ambaye alikuwa jela wametoa jela eti kwa ajili ya Yanga. Ndio uoga huo. Waliokuwa jela, waliokuwa mstaafu mpira ambao walikuwa hawajulikani, mpaka wakina Kilomoni, wakina Nkwabi nao wameitwa. Hiyo yote kwa ajili ya Yanga. Lakini nashangaa tokea mjumbe mmoja eti yeye haogopi. Kweli uogopi? Kama uongozi wake unaogopa eti yeye haogopi. Kwa hiyo namna ya kuendea Yanga, na huwa wanajua wenyewe kwamba Yanga hata kama ningekaa mimi mfia timu, huwezi kwenda kiani eti unajiamini, unajiamini vipi kwa Yanga? Huwa wanaongea kina Kaduguda kwamba Yanga hata kama angewazea kama kina Kaduguda, unapokutana na Yanga hiyo ya wazee lazima wanakubonga. Lakini kwenye mpira ukiangalia kikosi cha Yanga na cha Simba ni mbingu na ardhi. Ukianzia mbele sawa, Yanga tunaongoza magoli, Yanga tunaongoza ligi, Yanga tuna clean sheet nyingi, Yanga tumepiga pasi za hatari nyingi, kila kitu. Sasa kuna wengine wao wanaenda nyuma wanagongeana eti ngoma kwa Alisalum, eti nao yani wanajishambulia wao, wanasema mwisho wanapula mpira wanafungwa goli, wanasema tumepiga pasi nyingi. Yanga tunaongoza kila takwimu na favor Yanga. Ndio maana mpaka sasa hivi tulipo tuko vizuri. Lakini ukiangalia kikosi cha Yanga, ukiangalia Aziz Ki ana magoli 6. Njoo Max ana goli ngapi? Ana magoli 5. Ukija Pacome unashuka tu ana magoli 3 assist 2. Sawa? Yaani Mzize goli 2 assist 1, Msonda na magoli. Sawa? Sasa mi ukiangalia kwao, ukitoka kwa Baleke mpaka kumkute Kibudi ni aibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu kiviangalia unaona kabisa Yanga naenda kama favorite, yani kama mshindi, yani kuna underdog na mtu ambaye yuko vizuri. Kwa hiyo kwa Yanga mimi ninavyoiona naona tunaenda kushinda. Ndio maana mimi tiketi nimekati na wiki nzima.
Hamna historia nzuri mbele ya Robertinho, hamjawahi kupata ushindi mbele ya kocha Robertinho. Tangia yuko APR anakuja Vipers na sasa hivi yuko Simba.
Nafikiri Robertinho bahati aliyokutana naye alivyokuja Tanzania tulikuwa tuna mawazo mengine. Yaani Robertinho akutana na Yanga wakati Yanga tunaiwazia fainali. Ndio kilichomsaidia. Hawa mwaka robo wao waliwazia Yanga, Yanga mwisho akatolewa kizembe. Lakini Yanga tulikuwa tunawazia kwamba tutengeneze kwanza historia ili tuweze kuchukua kombe lenyewe. Bahati mbaya zile kanuni zao wakachukua kombe, ndio maana akawa na hiyo bahati. Sasa ukiangalia Tanga wao wenyewe wanajua kilichotokea. Yule mwanamama Rukia alichowafanyia, tunaweka kamba offside. Yani yeye ilikuwa Yanga akienda mbele ni kibendera juu, ndio kilichowasaidia. Lakini ukiangalia namna Yanga ilivyocheza, sawa, kuanzia mwanzo mwisho, mimi sio ni mtu wa kuzuia Yanga. Tuongelee ukweli jamani. Hapa leo sipo naongelea mpira kwamba ni aibu, sawa, ni aibu eti Simba leo anasema naifunga Yanga kweli kesho. Ni aibu kweli, kwa sababu angalia Diarra. Mwangalie kwa Swatulo yao ana goli 1 na assist 4. Sawa? Yao ya wanajua kila kitu. Lomalisa ana assist 2. Angalia Jobu ana goli na assist, huyo beki huyo. Sawa? Mwangalie Baka. Sawa? Angalia Khalid Aucho, angalia Pacome, Mudathir ana magoli. Yaani ukaanzia kwa Pacome, Mudathir, sawa? Aziz Ki. Yani safu yote ya mbele na magoli. Sasa wewe unaizuiaje Yanga ambayo eti mpaka Mtibwa wanaforce wanapata goli?
Kwa hiyo wala mimi niondoe wana Yanga, kama hujakata tiketi, kateni tiketi. Watu wenyewe wamewekea yani kitonga. Hawajiamini na timu eti. Siamini kama Yanga eti sisi Yanga tungekuwa mechi ni yetu tuweke 5,000, 5,000. Tujani brand kubwa kama yangu ingiani, yani muangalia Aziz Ki kwa 5,000. Wameni, yani kiuhalisia uongozi wa Simba umenitia aibu. Sawa? Haiwezekani unaenda kumwangalia Aziz Ki, Pacome, Maxi, unaenda kwa shilingi 5,000. Si Yanga tu, bora waingie wachache tu watu 10,000, 10,000, 30, 40. Sasa unaweka shilingi 5,000 ambayo kila mtu anaenda. Kwa hiyo alafu bado tena yani shilingi 5,000 wanapita na videdea kila sehemu. Una promo Simba na Yanga, yani eti shilingi 5,000 na promo unatupromotea sisi. Yani Aziz Ki ndo promo, Aziz Ki anajipromo mwenyewe. Pacome, yani ukisikia Pacome nakata tiketi mwenyewe. Sawa. Max Mzize. Kwa hiyo kwa mazingira ya timu ambayo ilivyo, ni waombe tu hawa makolo wajiandae kisaikolojia, kwa sababu kesho wanapasuka kweli. Wanapasuka. Sawa, kwa sababu mpaka sasa hivi inaonyesha Yanga anaongoza goli moja. Ya, mpaka sasa hivi inaonyesha Yanga anaongoza goli moja, kwa sababu hakuna mechi hata moja kwenye ligi ambayo Yanga hajapata goli. Sawa. Lakini ukiangalia ukuta wa Simba kweli,
Ukuta Yeriko
ukuta wa heli labda wa Kanani ndio ukuta ambao hata timu ndogo ikiforce inapata goli. Mna ukuta pale kweli. Kwa hiyo ukiangalia wale mabeki wao Onyango na Inonga na Maloni na Shabani wazee, hawana ubavu wa kupishana na wale watu meji, kwa sababu ukiangalia kule kwenye golikipa, kwenye lango lao hakuna mtu wa kupangua shuti la Aziz Ki. Hakuna, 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 hakuna. Yule Mbappe hakuna, Pacome hakuna. Unapigiwa mpira lazima uingie. Kwa hiyo kwa kumalizia, sawa, naiona mechi ambayo kwa mara ya kwanza ni mechi ambayo ni nyepesi, ni mechi ambayo wanayanga tunaenda kifua mbele, ni mechi ambayo tangia tulivyokaa pale juu, sawa, Yanga hatashuka kama hamna stress.
hamna stress.
Na niwaambie kama wakupiga msimamo hizi siku ambazo tulikuwa tujakaa juu baada ya EF, kama wakupiga ile picha msimamo hawakai tena, maskini ya Mungu. Si hiyo moja kwa moja. Na hao Yanga tuliwaachia kidogo ili nao kidogo waone nao walikaa juu. Lakini tukaforce tukacheza, na bahati nzuri ili wasilalamikie wao mnatangulia kucheza, ndio tumegonganishwa vyuma hivi. Kwa hiyo mimi na imani mimi naenda kubomoa tu. Sawa. Na kilicho wasai wala sema eti nation wana timu. Sawa. Siku ile wameomba Mungu, sio kwamba walikuwa na timu. Wewe mtu unabaki na nyavu na kosa sasa Aziz Ki atakosa. Pesta yeye na nyavu mara tatu. Yule Kalaba mara tatu yeye na nyavu. Sawa, Elishati. Sasa wanasema eti walizuia, eti walizuia. Walizuia za ngapi? Kwa hiyo nikiangalia ukuta wa Simba, washambuliaji wa Yanga, viungo wa Yanga, mabeki wa Yanga, kesho naenda kuiona Diarra kama kawaida. Kwasi Atulo yao. Joyce Lomalisa Mtamba. Sawa. Hapa katikati ndugu mwandishi, hapa katikati ya mabeki yetu wapo wanne. Master Gamondi huwa anarusha jezi juu. Hawa mabeki wetu watatu, Bakari, Gift, sawa, Baka na Jobu, anarushaga jezi juu. Wanao wai ndo wanaanza, hatuna shida. Katikati anakaa Khalid Aucho, sawa, kwa sababu timu yenyewe haina maajabu. Mdasa anatusubiri. Anakaa Pacome Zizu, yeye na Aucho. Mbele sasa tunamwekea Ducapel Moloko ila wakimbize kimbize. Sawa. Anakaa Mwamba Aziz Ki na Max. Kule juu ni Kennedy Musonda. Mimi na imani hiyo timu Simba kwa mara ya kwanza tunamtia goli 5.
Eh?
Ya anapigwa kwa sababu Aziz Ki ana mpira wake.
Bwana we.
Kaza kama aliweza kumtungua goli 3 yule lile kipa refu ambalo linakamata na mkono mmoja la Azam. Je, Ali Salum ambaye anatema tema ovyo ovyo. Kwa hiyo ndio unachokiona kwamba Aziz Ki ana mpira, Max ana goli 2, ikimpendeza hata Pacome. Kwa hiyo wanaweza kala 6. Kwa hiyo yote kwa yote Yanga ndio timu bora sasa hivi, ndio maana wala kafu hawajakosea. Sasa wanashangaa eti Yanga kukaa kwenye yani kwenye 10 bora. Timu ambazo zimefanya vizuri msimu uliomalizika. Sasa sijui nao sijui ndio ule umbumbu ambao Laga aliwaambia. Unashangaa nini? Yaani walitaka eti ngao nao uingizwe kwenye yaani wamecheza wetu wamechukua ngao ambao wamepewa nao kwenye timu bora wawepo.
Wameishi, wamekuwa mwaka robo na uite kwenye timu bora. Pale zimeingia timu ambazo kuanzia nusu na final. Sasa sijajua maana msimu uliopita umeisha hawajapata kitu chochote. Sasa wanashangaa nini? Inabidi unawaeleza kwamba kuanzia sasa hivi Yanga ndio timu bora. Yaani kwenye zile timu 10, zile timu 10 National, kwa sababu National, Usma, Yanga Afrika na Wydad ndio timu ambayo timu nne bora zile. Sasa hapo tunagombea, sinapigwa kula tuwe namba moja kwa sababu uwezo upo, kikosi kipo vizuri, lazima tukae namba moja. Lakini angalia, kuna mtu kasema eti ananunua hawa wana tabia wakishaida wanakimbia. Hivi kweli Diarra? Sawa, Diarra ukiangalia Afrika nzima kuna kipa kama Diarra? Hivi kweli yule Onana, eti yule Onana wa Man U na Diarra? Tuongele na ndo hapo kwenye kapu moja. Hapo Aishi Manula hata 100 bora Aishi Manula. Sawa. Yule Diarra na Onana, tuongele ukweli wa Man U, make ndo mshindani wake. Hivi kuna mtu kwa mtoa Diarra kweli? Sawa, kwa hiyo Diarra ndo kipa bora Afrika inajulikana. Ukija Mayele, Fiston Kalala Mayele. Tuongee ukweli jamani. Ukimwangalia Mayele alichokuwa amekifanya. Sawa, kapiga goli 7 ndio steka ambaye alikuwa tishio Afrika. Sasa umchukue eti Pestao kwela gombee na Mayele, Pestao yeye na Nyava alikosa magoli. Kwa hiyo mwandishi, kwa kumalizia, kesho mtani atusamee. Sisi hatutaki kushuka pale juu.
Umetisha.